Yes, game ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ikiwa imekwisha kutamatika muda so mrefu. Moja kati ya game ambayo ilikuwa bora kabisa na game ambayo ilikuwa tafu ikitumia nguvu zaidi. Hakika burudani tumeweza kuitazama na tumeweza kuiona burudani pia ambayo tulikuwa tumetegemea kwamba tutaipata imeonekana. Moja kati ya mchezo bora kabisa ambao umewakutanisha Young Africans wakiwakaribisha Singida Black Stars katika duru la pili ambapo mchezo umepigwa kuna kwa majira ya saa 10 kamili hapo katika uwanja wa KMC Complex ambapo Young Africans wameshuka dimbani kwa Singida Black Stars na game ikitamatika kwa mabao mawili kwa upande wa Young Africans, lakini kwa upande wa Singida wakitoka na bao moja ambalo limesawazishwa kunako kipindi cha pili dakika za mwisho kabisa na mshambuliaji wa Singida Black Star, tunamzungumzia Jonathan Sowah ambaye ametokea benchi na kuiandikia Singida Black Star bao la kusawazisha, japo Young Africans wameibuka na ushindi wa mabao mawili. Bana, moja kati ya performance kubwa kabisa ambayo imeonyeshwa na wachezaji wa Young Africans ndio imekuwa gumzo hasa kunako mitandao ya kijamii. Lakini si hivyo tu, kwa upande wa goalkeeper wa klabu ya Young Africans, goalkeeper namba 1 tunamzungumzia Djigui Diarra ambaye anatajwa kushuka kiwango. Bana, moja kati ya bao rahisi kabisa ambalo ameweza kufungwa kunako mechi ya leo, ukiachana na mabao ambayo ametoka kufungwa katika mechi mbili mfululizo, basi moja kati ya bao bora kabisa ambalo amefungwa kunako dakika za mwisho kabisa kipindi cha pili ni hili ambalo amefungwa na Jonathan Sowah, mpira ambao ameutema mbele ya mshambuliaji huo, hakuwa na kitu cha kufanya tofauti na kuuzamisha kimiani. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na golikipa huyu kushuka kwa kiwango chake. Zamani au msimu uliopita hakuwa hivyo ambavyo yuko sahihi. Leo amepoteza clean sheet ambayo ingekuwa ni muhimu sana kwa upande wake yeye. Mpaka sasa golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet ni Musa Kamara anaitumikia klabu ya Simba Sports Club ambao wao kesho wataingia dimbani kuwavaa Namungo FC. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimeamua nikuleteni kuhusiana na magoli ambayo yamefungwa na klabu ya Young Africans. Kumbuka kwamba mabao yakifungwa kipindi cha kwanza na Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube, bao la Clement Mzize likifikisha idadi ya mabao 10 ambayo anayo Clement Mzize mpaka sasa ni top scorer kunako klabu ya Young Africans, lakini pia kunako Tanzania Premier League ambapo Clement Mzize ana idadi ya mabao 10 akifuatiwa na Prince Mpumelelo Dube mwenye mabao 9. Mfungaji wa kwanza na wa pili anatokea kunako klabu ya Young Africans. Kwa nukta hiyo mpaka sasa Clement Mzize anaongoza kwa mabao. Lakini si hivyo tu, lakini pia moja kati ya performance ambayo ameionyesha leo imemuibua kuwa man of the match katika mechi ya leo. Clement Mzize ametoka kifua mbele akiwa na bao lake moja, lakini pia akitajwa kuwa mchezaji bora wa mechi hii ambayo imetoka kutamatika hivi karibuni. Na hiki hapa ni kikosi ambacho kilikuwa kimeshuka dimbani kuwavaa wamba hawa ambao Young Africans walikuwa wamehakikisha kwamba wanachukua hizo pointi tatu. Bana, katika mlingoti mitatu alikuwepo Djigui Diarra, Israel Mwenda alikuwepo, Shadrack Boka, Job Baka, lakini pia Aucho Maxi, Mudathir Yahya Dube, Aziz Ki pamoja na Mzize. Kumbuka kwamba katika update ambazo zimepita nikuletea kikosi hiki na tukakichambua na kukijadili, na leo kimempa pointi tatu Miloud Hamdi, head coach wa klabu ya Young Africans, katika mechi hii ambayo imekuwa ni mechi ya 20 kunako klabu ya Young Africans. Ni mechi ya 20 kunako klabu ya Young Africans ambapo wapinzani wao wa karibu Simba Sports Club wao wakiwa wamecheza mechi 18. Kama Mungu atajalia na kuwa mshahara, basi kesho Simba Sports Club watacheza mchezo wao wa 19 wakiwa nyuma ya Young Africans ambaye kwa sasa anashikilia msimamo akiwa na pointi zake 52 nyuma ya Simba Sports Club.
ambaye ana pointi zake 47. Ikumbuke kwamba Simba Sports Club amecheza michezo 18, lakini Young Africans wamecheza michezo 20. Lakini katika mwishoni kabisa mwa msimamo Ken Gold akiwa amecheza mechi 19 akiwa na pointi zake 10, akifuatiwa na Kagera Sugar ambaye amecheza mechi 19 na pointi zake 15. Pamba Jiji wamejitoa kunako mstari huo mwekundu na kupanda mpaka namba 9 ambapo wao wana pointi 21 wakimshusha Dodoma Jiji mwenye pointi zake 20. Ikumbuke kwamba Dodoma Jiji angeshuka dimbani kuwavaa Simba Sports Club, lakini mchezo huo kuahirishwa kutokana na ajali ambayo kikosi cha Dodoma Jiji kilipata wakati wanatoka kunako mechi ambayo ilikutanisha Dodoma Jiji na Namungo. Basi wakati wanarudi Dar es Salaam katika kujiandaa na mechi ya Simba na basi wakapata ajali. Kwa nukta hiyo kikosi hiko kimewekwa pembeni, hakitashiriki mechi mpaka nyota wao na benchi la ufundi afya zao zitakavyokamilika, zitakavyokaa sawa. Lakini katika mechi ya leo ambayo imekutanisha Young Africans dhidi ya Singida Black Star, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa ni kuhusiana na kikosi ambacho kimeanza kunako klabu ya Singida. Mastaa kibao hawajaonekana kunako mechi ya leo. Nini kimetokea na nini hasa? Hizo ni mipango, hiyo ni mipango ya mwalimu. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikubwa zaidi mara baada ya kutamatika kwa mechi hii, ameonekana Engineer Hersi Said akizungumza na mastaa kadha wa kadha wa klabu ya Singida ikiwemo Jonathan Sowah. Ikumbuke kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Singida Black Star, lakini hivi karibuni ameweza kuposti kunako mtandao wa Instagram na kuandika Engineer Hersi Said ni baba kwake katika soka lake hapa Tanzania. Nini kinaendelea kunako usajili huo? Nimeshakuletea update ambazo zinazungumzia juu ya usajili wa Jonathan Sowah kuwa yupo katika klabu hiyo ya Singida kwa makubaliano kunako mwishoni mwa msimu huu, basi utamwona Jonathan Sowah kunako klabu ya Young Africans. Si hivyo tu, Obasogie naye pia ni anatajwa kuwa moja kati ya golikipa ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Djigui Diarra ambaye kwa sasa amekuwa hana mwenendo mzuri kunako klabu hiyo ya Young Africans. Katika takriban kila mechi ambayo anacheza anaruhusu bao, vitu ambavyo vinamweka katika hatua mbaya ya kuwa kipa, kuwa golikipa bora. Ikumbuke kwamba katika msimu ulioisha hakuwa golikipa bora dhidi ya Matampi, Ley Matampi ambaye alikuwa ni golikipa wa Coastal Union akimzidi clean sheet, na mpaka sasa unaambiwa Musa Kamara amemzidi vibaya mno Djigui Diarra golikipa wa klabu ya Young Africans. Lakini unaambiwa kwamba Obasogie anakuja kuchukua nafasi ya Djigui Diarra kunako klabu hiyo ya Young Africans. Bana, taarifa zimekuwa nyingi sana mara baada ya Engineer Hersi Said kuonekana akizungumza na wachezaji wa Singida Black Star, hasa Jonathan Sowah ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu ambao unaendelea wa 24-25. Bana, kwa taarifa nyingi utaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media. Nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi hapa ni HNT Media ambaye inakuletea taarifa za michezo kutoka kila kona ya Tanzania. Jukumu lako kubwa ni kuhakikisha kwamba una subscribe hapo chini ya video na unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata update za HNT Media ambazo zinakujia kila siku na kila wakati, utakuwa wa kwanza kuzitazama. Lakini pia comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha una drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nao katika update zijazo. Kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye utachukua wakati wako kuhakikisha una drop comment yako hapo. Comment yako ni ya muhimu, mimi nitateleza nawe katika update zijazo. Na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo kila siku, kila wakati na muda wote. Endelea kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT_media_TZ. Hapo utatupata na utapata taarifa zote za michezo na tetesi za sajili hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Dio, tuendelee katika update zingine zijazo. Bye bye.